Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema bwana tufundishe neno, si hatutaki mambo ya unabii, mambo ya nini. Hayo neno lenyewe tunafundisha na usikilizi. Tunataka hayo mambo ya unabii. Nadhani si hatujui. Kaangalia mafundisho mangapi mnatoa yenye uzima. Wangapi wanaangalia? Lakini ukisikia unabii watu ndio hao. Poleni sana. Sisi tunafundisha kadiri Mungu anavyotuongoza, na nilikwambia kwamba sasa hivi miezi hii yote tuko na Dar es Salaam. Amen. Tuko na Dar es Salaam. Amen. Kwa hiyo acha leo nikufundishe neno, maneno machache ili ufahamu. Amen. Watu wanauliza sana kwa nini mabinti wanazeekea kanisani, wameokoka hawaolewi. Amen. Leo nataka nikueleze kwa ufupi tu ili utambue, sawa, kwamba kanisa lilishakataa nabii muonaji, sawa. Yaani sawa sawa na mtu umemkabidhi duka, wewe mwenye duka umemkabidhi mtu duka lako, alafu yule mtu anajimilikisha kwamba duka ni la kwake. Ndio kitu ambacho wachungaji wanafanya. Yaani Mungu amewapa zamana tu ya kuchunga tu waumini pale kanisani, sawa. Lakini msingi wa kanisa ni nabii, wanajifanya wao ndio. Umeona? Kwani kanisa litakufa? Yaani mtaji hautakufa kwa sababu wewe ndio unafanya mwenye mali, wewe ndio unafanya tajiri. Mwenye mali katulia. Anakozitoa mali anajua yeye. Sawa. Amen. Nataka leo niliongelee hapo, sawa. Wachungaji wengi wamekuwa wakiharibu au wakipoteza hatima ya mabinti. Kwa hiyo wewe kama ni binti upo kanisani, kuwa makini sana na mchungaji wako. Kuna mambo haya mawili. La kwanza, inawezekana mchungaji wako anakutaka. La pili, sawa, anawezekana anakudanganya, anakuambia uongo. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye hivyo vipengele viwili. Wachungaji wachache ambao wanazungumza kweli, kwa sababu tu ni wachache ambao wana kweli ya Mungu. Sio wote, yani sio kila mchungaji. Kazi ya uchungaji ni ngumu sana. Kwa hiyo utakuta wachungaji wengi ni wazinzi kwa sababu hawana kweli ya Mungu ndani yake. Wachungaji wengi wanavunja ndoa za watu. Kama sema manabii wanavunja ndoa za watu, manabii wanasuluhisha ndoa za watu. Kwa sababu nabii anajua kabisa huyu naye si mke wako, mke wako ni huyu. Lakini mchungaji ataangalia huyu ndio mke wako, ndio mke wako, Mungu amekupangia, wakati sio. Amen. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na mke, una watoto wawili watatu, lakini Mungu anasema na nabii kwamba huyu si mke wako, mke wako huyu hapa. Sawa. Hilo sio la kushangaa. Yaani hilo ni sawa sawa wewe umeenda kufanya kazi ya ukondakta wa daladala au umefanya kazi ya kwenda kuchimba machimbo, lakini Mungu hakukupangia huko. Mungu amekupangia uwe meneja. Sawa. Uwe sehemu fulani. Ndio kitu hicho ambacho tunakizungumza. Unaweza ukawa shetani amekupa mtu huyu ili kile ambacho Mungu amepanga kwenye maisha yako kisiwe. Kwa hiyo yule mtu anakuwa kama kigingi kwako. Yaani shetani anafanya makusudi kwamba ili mtu asiende, nitamkamata kwenye ndoa hapa, nitamwekea mwanamke ambaye si wa kwake. Sasa unapoenda kufunguliwa kwa nabii, wajinga wanakuambia Sasa nataka leo niongee na wachungaji. Wengi wanapoteza hatima zao. Kwa nini? Kwa sababu wanaendesha huduma kiakili zao. Kwa sababu wamekufa kiroho. Kwa hiyo mtu yote anayekufa kiroho anaenda kimwili, haendi kwa kuongozwa na Mungu. Sawa. Angalia, niliwaambia hivi Dar es Salaam itaangamia.
Kuna wachungaji wamedanganya waumini wao kwamba tumefanya maombi, Mungu amesema hataangamiza. Majibu ya kutokuangamia kwa Dar es Salaam mimi ndo natakiwa niwape. Kwa sababu mimi ndo nilioagizwa. Kwa mimi ndo natakiwa nirudishe majibu, sio mtu mwingine. Mtu mwingine anatakiwa apewe maono ajue ni kweli au si kweli. Basi kwamba itaangamia, tufanye nini? Basi sio haitaangamia, anakudanganya. Amen. Kwa hiyo hili swala liko hivi, wachungaji wengi wameleta sheria ya kizehebu na ya kidini kwenye maisha ya watu. Yaani kwamba eti binti akiwa pale kanisani pale, akipata mchumba, au kijana akiwa pale kanisani akipata mchumba wa kumuoa, yani apate mchumba kutoka mle mle kanisani, yani asipate mchumba nje ya kanisa, nje ya lile kanisa. Watu wanapata wachumba mikoani, watu wanapata wachumba kwenye mabasi, watu wanapata wachumba kwenye mabaa, watu wanapata wachumba kwenye misiba. Wewe unalia, mwenzio anatongoza. Ni Mungu ndo amepanga hivyo kwamba nyinyi mtakutania wapi. Umezaliwa Mbeya, mchumba wako yuko Songea. Umezaliwa Songea, mchumba wako yuko Arusha. Sio cha kushangaa. Wenye neema ni wale wachache ambao wanapata mchumba pale anakoishi. Hao ni wachache ndio wanapata hiyo neema, kwamba mchumba wake yuko pale pale alipo. Yaani hiyo ni bahati kubwa sana. Lakini kwa asilimia kubwa shetani amevuruga maisha ya watu namna hiyo, kwamba huyu akiishi hapa nitampa mwanamke wa hapa ili aharibu hatima ya maisha yake. Lakini mke wake wa kweli nampeleka Dodoma huko asije akaonana naye, lakini Mungu anakusaidia unaonana naye. Yeye yuko Roma, wewe upo KKT, wewe sijui upo kanisa gani, wewe upo kanisa gani? Umeona? Sasa wachungaji walivyokuwa wamekufa kiroho ndio wanakuambia kwamba hivi mchumba anatakiwa atoke humu kanisani. Yaani kama wewe ni wa TAG, mchumba atoke TAG. Wapi wewe unampangia Mungu wewe? Mchumba yupo huko hajaokoka. Mwisho wa siku, yani wewe binti umeokoka, mchumba wako hajaokoka. Kwa mchungaji anakuambia huyo hakufai, anataka upate mtu aliyeokoka. Na kwa aliyeokoka hakuna wa kwako. Kwa walokole wenzio hapo hakuna wa kwako. Wa kwako ni yule ambaye bado hajaokoka. Maana yake umchukue wewe muende naye hivyo hivyo, huko ataokokea huko mbele ukiwa naye. Kinachotokea nini? Yule si hajaokoka, anaendelea na maisha yake. Wewe umeokoka, unaendelea kusubiri pale kanisani kwako. Miaka inaenda, mchumba hapatikani, mwisho wa siku unaamua kuacha wokovu, unaamua kuwa mzinzi. Siku yule ambaye ni wa kwako, siku anakuja kuokoka miaka 5 mbele, anakuja kuokoka na kufuata, tayari ushaamua kuwa mzinzi. Ushaamua kuwa kahaba kwa sababu ulisubiri sana kanisani ukakosa, ukachelewa. Ukaona unachelewa. Wenzako wana maisha yanaenda, wewe unachelewa. Ukaamua kuwa bwana nitaokoka baadaye. Ukaamua kuwa mzinzi. Sasa yule wa kwako leo anaokoka leo, wewe unakuwa mzinzi. Kwa hiyo umeshaharibu. Nani anaharibu? Wachungaji ndio wanaharibu. Kama anataka kuolewa na mpagani, wacha waleo naye, wataelewana tuko mbele ya safari. Wataelewana. Madam tu Mungu akisema huyu ndio wa kwako, olewa naye dada. Sawa. Yaani sikiliza Mungu. Wachungaji wana ya kwao na dhehebu lina ya kwake. Mungu akisema ni wa kwako, hata kama ni mlevi, hata kama anauza pombe, ni wa kwako. Mungu anaweza akakwambia hivi, huyo mwanaume ni wa kwako na ana ukimwi, lakini Mungu anakuambia ni wa kwako. Yaani pambana naye. Mwanaume au mwanamke mchangudoa, na Mungu anakuambia ni wa kwako, pambana naye. Inawezekana wewe maisha yako ndio yalisababisha yeye akawa vile. Kwani ni kwa sababu shetani alikufunga Ili usipate kuonana naye. Mwisho wa siku naye maisha yakawa magumu, akaingia kwenye biashara hiyo. Sasa Mungu anapokutanisha naye anakuambia ni wa kwako. Maana yake kwa sababu amekutana na mwenyewe muhusika, ataacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye hilo. Vinginevyo utazeekea kanisani na mwisho utaamua kuwa mzinzi, kuwa mwasherati. Kama usiposikiliza Mungu, ukasikiliza dhehebu lako. Mungu na dhehebu ni vitu viwili tofauti. Amen. Maana dhehebu lina sheria yake nje ya sheria ya Mungu. Dhehebu linasema hivi, tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi, kanisa letu linafanya hivi na hivi na hivi, sio kutoka kwenye Biblia. Madhehebu yote yatakiwa na sheria hii moja kutoka kwenye Biblia. Lakini Biblia ni moja, lakini uzehebu, kila kanisa lina sheria yake. Tatizo limeingia hapo. Kwa hiyo kuwa makini sana. Nasema tena, kuwa makini sana, utazeekea kanisani. Binti unayenisikiliza, utazeekea kanisani. Nakwambia. Sasa siwe. Utakubali wachungaji wakikwambia sisi hatutaki mwanaume kutoka kwenye kanisa lingine? Maana huyu ndo mtu ambaye Mungu ameshakupangia. Na msali pamoja. Lakini je, unakosali watakubali? Amen. Sasa siwe. Sasa siwe. Mungu awabariki sana. Uwe na siku njema.